Sasa wakazi wa Ndudori katika eneo bunge la Bahati kaunti ya Nakuru wameandamana kulalamikia ongezeko la visa vya uhalifu katika eneo hilo, baadhi yao yakiishia katika maafa. Wakazi hao walifunga sehemu ya barabara Nakuru kuelekea Ol Kalou mjini humo wakitaka haki ya kijana mmoja aliyeuliwa kwa kudungwa kisu Disemba tarehe 31 mwaka jana. Inasemekana kwamba Hosea Kariuki mwenye umri wa miaka 20 alivamiwa alipokuwa akihudhuria mkesha kuvuka mwaka. Wakazi wameshutumu asasi za usalama kwa kulegea katika jitihada zao za kuimarisha hali ya usalama eneo hilo la Ndudori.
Tunataka haki ya Hosea ipatikane, na kama hawataweza kupata hiyo haki waondoke hapa,
Haki ipatikane. Wahame.
Watuachie sheria, sisi tujichunguzie.
Wahame. Huyo jamaa alikuwa kwa kanisa. Huyo jamaa kutoka hivi kidogo ati anaitwa na besti yake. Besti yake kumbe jamaa anaenda kumtia visu. Kuangalia kwenyewe, hiyo ni haki kweli? Hiyo si haki.
Hata jana hiyo incident wakifanyika, si ati wafanyagi patrol. Kazi yao patrol yao wanajua ni kufanya patrol kwa mavilabu. Kama kuna incident zingine zimefanyika, kuna wazee wamesodomaiziwa watatu. Na mpaka saa hii hatujajua nani amefanya hiyo kitendo.
Mkubwa wa security Murkomen, jaribu kuangalia hapa mambo na security, juu watu wanauawa ovyo ovyo na kudungwa na visu. Hiyo kitu tunakomesha na tungeomba kwanza washughulike na story ifikie mpaka.